Mwokozi kwa hakika hunipa furaha na amani, mrisi wa wokovu wake, natakaswa kwa damu yake. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Nijitoapo nina raha, na kwa imani namwona Bwana aniletea malaika wananilinda niokoke. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Hali na mali anaitwa katika Yesu nabarikiwa, nikimngoja kwa subira, wema wake unanitosha. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu, daima nitamsifu Yesu.
Ombe. Mtakatifu Mungu Baba, Mtakatifu Mungu Mwana, Mtakatifu Mungu Roho Mtakatifu. Mchana huu Baba, wana na binti zako katika mahalimu yote tumekuja. Tumekuja Baba ili kuchota katika kisima chako. Tumekuja utupe maji yale ambayo tukinywa hatutapata kiu kamwe. Tumekuja Baba utufunike na neema yako. Na sasa Baba, katika kusanyiko hili, muda mfupi ujao, mtumishi wako Pastor Beatus Samuel Mlozi, mwenyekiti wa South Nyanza Conference, atasimama na kunena na wana na binti zako. Baba, tunakusihi kwa namna ya pekee Umpe neno la kunena na wana na binti zako, ili neno hili Baba litakaponenwa litusogeze kabisa karibu na msalaba. Asante Baba mwema, ninaamini utaendelea kuwa pamoja nasi na malaika watakatifu watatamalaki katika viwanja hivi wakimiminia baraka za pekee, tukiomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Makambi mtaa wa Ntuzu mwaka 2021. Huku kote wako kimya, hawana habari. Naomba nirudie kwa haraka tafadhali, na munipe ushirikiano. Jana tumeonyesha furaha ya pekee sana, kwa hiyo naomba iendelee. Makambi mtaa wa Ntuzu 2021. Asante sana, tunawakaribisha katika kipindi cha ibada kuu mchana wa leo. Mimi mwenyekiti wenu wa kipindi hiki naitwa Ezekiel Mahaza, ninatoka katika kanisa la Bariadi. Niwaombe kwaya ya Bomani basi mpite mbele kwa ajili ya kuleta wimbo wa kumkaribisha mtumishi wa Bwana, mwenyekiti wetu Askofu Beatus Samuel Mlozi, ambaye ndiye atatuletea neno mchana huu wa leo. Tega sikio, usipange kutembea, usipange kusikiliza simu, maana mtumishi wa Bwana anakuja kwa neno la uzima. Karibu kwaya ya Bomani.
Kivumbi kimetimka pale makambi na huku makambi, watu wanatimkia kwa Bwana, agizo la siku kuu ya vibanda. Kivumbi kimetimka pale makambi na huku makambi, watu wanatimkia kwa Bwana, agizo la siku kuu ya vibanda. Waleta sadaka zetu za shukrani kwa ulinzi wa Bwana toka mwaka jana. Tunaomba tena Bwana tulinde, mkono wako wingu lako lituongoze. Tunaomba tena Bwana tulinde, mkono wako wingu lako lituongoze. Tukushukuru Bwana, tukushukuru Bwana, tukushukuru Bwana, tukushukuru Bwana. Tulete sadaka zetu za shukrani kwa ulinzi wa Bwana toka mwaka jana. Tunaomba tena Bwana tulinde, mkono wako wingu lako lituongoze. Tunaomba tena Bwana tulinde, mkono wako wingu lako lituongoze. Tukushukuru Bwana, tukushukuru Bwana, tukushukuru Bwana, tukushukuru Bwana. Kivumbi kambi mbinguni, tukiimba imba wimbo wa washindi, tukifurahia wetu wokovu, rafiki usikose kambi mbinguni. Kivumbi kambi mbinguni, tukiimba imba wimbo wa washindi, tukifurahia wetu wokovu, rafiki usikose kambi mbinguni. Waleta sadaka zetu za shukrani kwa ulinzi wa Bwana toka mwaka jana. Tunaomba tena Bwana tulinde, mkono wako wingu lako lituongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwaya Majengo imeimba haijaimba? Mbona amina haitoshi? Haleluya. Bwana wabariki sana. Naamini kwaya zote walioanza kuimba tangia asubuhi wameendelea kubariki mkutano. Bwana anawabariki. Kwa kweli tukisema Bwana awabariki ni kweli. Na wewe utashuhudia siku ukienda kumsaidia mtu yoyote mahali fulani, akakuangalia, akashukuru, akasema Mwenyezi Mungu akubariki. Usiache kuitikia amina. Itikia amina ya nguvu, afu mwambie rudia tena. Haleluya. Basi Bwana awabariki. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wachungaji wenzangu kwa kazi nzuri. Jamani, saa hizi niwasalimianeje? Mwangaluka au bado mwadila? Mmekula chakula cha mchana? Mwalimu wangu wa Kisukuma alisema utasema mwangaluka mpaka watu wanakula chakula cha mchana. Kwa hiyo siku hiyo wakifunga unawaambia mwangaluka mpaka jioni. Kumbe nyinyi ikisha kuwa baada tu ya mchana kinabadilika. Mwadila kine mlimola waveja, karibuni. Nina Biblia za Kisukuma chache pale ofisini kwangu, atakayewahi namwagizia tena hela kidogo tu. Nilizipewa wakati tukizindua, sio nilizipewa, tulipewa kwa gharama ya kiwandani tukifanya uzinduzi. Najifunza Kisukuma kwenye ile Biblia. Nimeanza kuclaim ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Nikusemee kwa Kisukuma, utalipa shilingi ngapi? Maana sio kazi nilotumiwa, nilotumwa hapa. Ngoja nifanye hili nilotumwa. Wewe unataka uenjoy Kisukuma changu tu. Swala kunicheka. Basi haina neno. Nimezifurahia sana zile Biblia. Zinamtaja Mungu kwa jina la moyoni kabisa. Muru, akusongola lubango. Eti nimesemaje kwani hapo? Akusungulile lubango. Ngojeni tu. Mtakapokuja wakati mwingine ndo mtanitambua. Ndapiga hicho mpaka mtakaa kushoto. Ndugu zangu, naomba tena niwashukuru sana kwa kuja kwa ibada na kwa kuja kwa makambi haya. Kama tulivyojifunza jana, ni agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe jifunze tu kumtii Mungu, kumheshimu Mungu. Kila anapokufundisha unakuwa. Haleluya. Kila unapogundua kweli unakuwa. Na wachungaji wamekuwa wakifundisha mafundisho mbalimbali, na hili ni jambo jema sana. Nami natambua wazi ya kwamba mikutano hii haijaandaliwa kwa bahati nasibu. Haleluya. Roho Mtakatifu yupo kazini. Narudia tena, Roho Mtakatifu yupo wapi? Kazini. Na kwa kweli ukihudhuria makambi haya halafu ukakosa kambi la mbinguni, mimi nitakushangaa tu. Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile kambi la pekee ambalo Bwana ametuandalia. Hapa nina fungu tu moja la kushirikiana nanyi mchana wa leo, ili twende kwa chakula cha mchana na kitaji kwa Kisukuma. Chakula ukiwa na walimu wengi bwana wanakuchanganya tu. Basi twende kwa chakula chetu cha mchana. Naomba nikupe mtihani mdogo, ukinijibu basi mimi namaliza fungu hilo. Unanisikia vizuri? Wangapi wananisikiliza? Uko mbali na mimi mno. Ndahamisha kibweta nitakisogeza hapo karibu na ninyi. Ukiulizwa, najua wengi wana simu zenye kamera, kweli ama uongo? Wangapi wanazo? Kwa hivyo wamiliki wa kamera wengi, lakini sio wapiga picha. Naomba niwafundishe namna nzuri ya kupiga picha. Kwa mfano, sio kila picha tu ya kupigwa. Kuna picha nzuri za kupigwa ukimkuta mtu amezubaa au amesinzia kanisani. Hizo ndio picha za kuchukua hizo.
Na mimi nitazinunua kwa bei nzuri. Sasa mtaalamu mmoja, wakati tupo kwenye idara ya mawasiliano, tukiwa kwenye nchi moja ya wenyewe, alikuwa akitufundisha namna ya kupiga picha. Akasema, hebu tupige picha za Kikristo, kuna picha za kipagani, tupige picha za nini? Za Kikristo. Kwa mfano, ukiambiwa upige picha ya mtu ambaye anashangaa matendo ya Mungu katika Biblia, ungechukua picha ya nani? Swali gumu, eh? Naomba nikurahisishie. Kwa mfano, swali hilo linauliza hivi: ikiwa unatamani kuchukua picha nzuri ya mshangao wa matendo makuu ya Mungu aliyofanya, mtu alipoona akashangaa, utachukua tukio la nani? Kwa mfano, namba moja, wana wa Israeli, mnakumbuka wakati fulani walikuwa wanasafiri, wanaongozwa na wingu mchana, usiku nguzo ya moto. Mnakumbuka lile wingu likikata hivi na wenyewe wana wa Israeli wanakata huko, likikata hivi wanakata. Kwa hiyo lilikuwa linaongoza safari yao. Ninyi mtakumbuka wakati fulani Bwana akaruhusu wapite kwenye upenyo, wapite kwenye kona, huku milima, huku milima, mbele bahari, nyuma jeshi la Farao. Umekumbuka hiyo story? Umekumbuka vizuri? Hapo ndipo aibu ilipotokea. Wanaume wanalia, wanawake wanalia. Najua wanawake wakilia wanalia kwa sauti ya kwanza na ya pili. Wanaume wakilia wasijui wanalia kwa sauti ya ngapi? Ya nne. Ninajua jambo moja, mwanaume akianza kulia huwa hana sauti. Ataimba ya nne mpaka ya saba wakati analia. Ndipo wana wa Israeli wakaanza kulia, wakalia, wakamwambia Musa, hivi Musa umetutoaje Misri? Hakukuwepo na makaburi kule, unatuleta tufe huku jangwani? Ndipo Musa naye akaanza kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojeni niwaambieni siri ya mambo ya kiroho. Ukikutana na changamoto usimlilie mtu, mlilie Mungu moja kwa moja. Nimesemaje? Hivi na watu kweli au sina? Na punga mkono kama unanisikia. Ukikutana na changamoto usiwe na mazoea ya kwenda kumlilia mtu, nenda kwenye kona ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Yesu, wewe unahusika sana. Wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa. Musa naye kwa sababu naye ni mwanadamu akaanza kumlilia Mungu. Na hiyo care of haipo katika mambo ya kiroho. Hatuna father, hatuna baba wa kwenda kumwambia eti baba una shida hii na hii, baba ndio akatuombee kwa Mungu. Hapana, sisi tunaenda kuomba kwa Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Musa akaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli wasonge nini? Mbele. Utasongaje mbele? Shika fimbo, nyoshea bahari. Kukatokea barabara nzuri ya kupita katikati ya maji. Hebu niambie, wana wa Israeli walishangaaje? Hebu weka mshangao kidogo, wana wa Israeli. Ha? Hiyo ndio picha nzuri ya kuchukua. Kweli ama uongo? Mlikuwa mjaelewa bado. Lakini kwa hiyo mfano wa pili, siku moja wana wa manabii kutoka kwenye chuo chao wakamwambia Nabii Elisha aliyekuwa principal wa chuo, wakamwambia nabii, tunataka twende msituni tukakate boriti tuongezee ukubwa wa chuo, tuna banana hapa. Akasema sawa, nendeni. Mmoja akasema hapana, hatupaswi kwenda peke yetu, lazima twende na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamfurahia sana huyu kijana mwenye mawazo hayo. Usitamani kwenda mahali peke yako, nenda na Mungu. Nenda na Mungu. Haleluya. Ona kilichotokea sasa. Wakasema mzee, hatuendi peke yetu tusipoandamana na wewe. Akasema sawa, twendeni. Akaenda, ndipo wakaanza kukata, wakaanza kukata, wakaanza kukata boriti. Mmoja, kulikoni? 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 Ni mimi au nyinyi? Eh? Alafu umerudi uambie usithubutu tena. Shughuli hapa ni pevu. Unaona sasa amenichanganya. Hivi nimeisha wapi sasa? Na lazima twende nawe nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio kwenda na yoyote, kuna wengine hawana majibu. Ndipo wakaenda na nabii, wakaanza kukata, wakaanza kukata. Mmoja akasikika akilia, oh, mimi lilikuwa la kuazima lile. Wakauliza nini? Shoka. Ama kweli Waswahili walisema cha kuazima hakistiri deshi deshi, huwa tuseme kanisani. Ameazima maskini, na sasa shoka limetumbukia wapi? Kwenye maji. Maana alipokuwa anakata likachomoka likatumbukia mtoni. Sasa akalia maskini, lilikuwa la kuazima lile. Nini? Shoka. Punga mkono kama umeazima gauni na cha kuazima, cha kuazima akistiri deshi deshi. Ndipo akauliza kuna nini? Akasema limetumbukia wapi? Hapa. Tutahubiri leo au tutaendelea kuhangaika na umeme? Uko sawa? Haya, mimi nakuaminia wewe jamaa, uliniokoa wakati ule. Sasa nabii akaitwa, maana alisema ongozana na sisi. Akamuuliza limetumbukia wapi? Hapa. Akakata kijiti kikavu akarusha pale lilipotumbukia shoka. Cha ajabu, kijiti kikavu badala ya kuchukuliwa na mto, badala ya kwenda na mto, kikazama. Kilipozama shoka likaelea. Huyu rafiki aliyetumbukiza shoka akalia, lilikuwa la kuazima. Alipoona linaelea alishangaje? Nipe mshangao. Chukua picha hiyo. Haleluya. Kuna mambo mengi ya kushangaa, mambo mengi ya kushangaa ambayo Mungu, ngoja nikwambie sasa, ambayo Mungu kwa tabia yake amekuwa akishangaza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo ambalo natamani Mungu akushangaze juma hili. Kuna jambo ambalo nataka Mungu akushangaze juma hili. Sasa sikia habari inayokuletea dakika chache zijazo. Biblia inasema Mariamu yule wa pili ambaye anaitwa Mariamu Magdalena pamoja na Salome waliondoka alfajiri na mapema wakaenda kaburini ili waende wakahudumie mwili wa Yesu. Nenda na mimi pole pole, nenda na mimi pole pole. Sasa njiani wanaongea, ndipo fungu kuu liliposomwa. Wanatembea njiani, wanaulizana, maskini, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Wanaulizana, lakini hamna majibu. Ndipo nataka nikwambie, mtaalamu aliyekuwa anaandika kisa hiki anasema, ninyi mnasema wana wa Israeli walishangaa, sawa. Ninyi mwasema yule kijana aliyetumbukiza shoka la kuazima alishangaa. Nimepunguza. Na Balaamu naye pia alimuona mnani punda anaongea, naye alimshangaa. 9. Na Elia naye amekwenda mahali ameketi, amemkimbia mwanamke Jezebeli, amechoka. Mungu akamtumia kunguru, akamletea kipande cha mkate na kipande cha nyama. Umeshasikia kweli, kunguru anatumwa, anafikisha mkate, mkate nafuu, kipande cha nyama kunguru afikishe. Untanii wewe. Elia anamshangaa mwenye uso wenye njaa, lakini anamshangaa kunguru aliyetumwa na Bwana. Mimi nakutajia matendo makuu ya Mungu yanayoshangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu subiria la kwako. Nimesema usubirie la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo nakuja kushangaa akina mama hawa. Sijui mchungaji Mringo amefanyaje. Fungu linataja akina mama na uliomchagua kusoma ni mama, mama wa Majengo. Wa Bomani. Majengo ndo wapi? Au hapo Majengo hapo? Mtaa mwingine. Kwa hiyo ninyi hapa mna Bomani. Kwa hiyo mama wa Bomani naye amesoma.
Habari za wanawake wengine, wanawake na hapa big up. Nikisema hivyo wanaume wanasikitika. Au wanaume big up. Naona. Sasa wanawake hao watatu alfajiri na mapema, kungali giza giza bado, wakaondoka. Wana mzigo moyoni, wanakwenda kumhudumia Yesu. Maana Ijumaa walimhudumia ndio, lakini Sabato ikawakamata, wakaenda kutulia na kuitunza Sabato kama ilivyoamriwa na neno la Mungu na serikali ya Kiyahudi, maana serikali nayo ilikuwa ikisisitiza hiyo kitu. Asubuhi wanaondoka. Siku ya Ijumaa walikuwepo Yesu akiwa kwa kaburini, wakaangalia akilazwa mpendwa wao. Ndipo baada ya kuwa amelazwa kaburini, likawekwa jiwe kubwa. Ngoja nikwambie, lile jiwe wataalamu wanasema wanaume 30 walioshiba ugali wa dona kwa mwezi mzima ndio wanaweza kulitikisa. Hawa kina mama watatu wanakwenda, maskini wa Mungu, kichwani wanajiuliza ni nani? Simeliona hilo fungu, atakayetuviringishia lile jiwe, sio kulinyanyua, maana huwa halinyanyuliwi, linaviringishwa kwa staili ya kusukuma. Mambo mawili waliyafanya. Unataka kuyajua? Unataka kuyajua? La kwanza, walikuwa wanakwenda bila kutamani kupewa shukurani. Hivi nimesemaje? Lakini la pili, walikuwa wanakwenda wakamweka Mungu kwenye kona. Hivi nimesemaje? Yaani hayo mambo mawili ukiyafanya katika Ukristo wako unaleta tofauti. Haleluya. Kwa hiyo wanakwenda, maskini wa Mungu, wanakwenda wanaulizana nani atakayetuondolea jiwe, bila majibu, lakini wanaenda. Hawana majibu, lakini wanaenda. Hilo ni tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini kwamba Bwana anaweza kufanya. Kuamini kwamba Bwana anaweza kufanya. Ngoja nikwambie, ukiamini ya kwamba Bwana atasimamia mambo yako, hutahofu kurudisha zaka na sadaka, maana unajua kabisa Bwana atatengeneza. Haleluya. Unafanya, una uhakika wa jambo la baadaye, lakini unajua Bwana atafanya. Wanakwenda lakini hawana majibu, na kwa kadri ya kufanya hivyo ni tendo la imani. Haleluya. Niliwashangaa sana wale kina mama. Kuna wengine wasipopata majibu wanakata tamaa, wasipohakikishiwa mambo yao wanakata tamaa, lakini hawa hamna aliyewajibu, wanakwenda. Jambo la pili walichonishangaza ni hiki, wanakwenda kumhudumia marehemu asiyejua kusema asante. Hivi nimesemaje? Hiyo roho ikihamia kwenye kwaya nyingi, nimesemaje? Tutafika mbali. Unajua, mimi mwenyewe ni mwimbaji wa kwaya, nilikuwa mwimbaji, nimestaafu hivi karibuni. Maana nimeimba sauti ya 4, mwalimu wangu hajagundua ya 5 nikaacha. Kaambia akigundua ya 5 narudi. Bwana, tulikuwa tukiimba enzi zetu. Samahani, niseme niache. Tulikuwa tukiimba unamaliza doti nda kama alivyomaliza nani hapo? Bomani, nitaka kutaja majengo tena. Bomani. Tunatega sikio tusikie amina inayoshuka. Ikiwa amina dhaifu tunaondoka sijui hawajasikia wimbo wetu maskini. Alafu mhubiri naye asikumbuke kwamba mjapigiwa amina, anafika anaanza kuhubiri tu bila kuomba amina ya pili. Amewamaliza kabisa tena. Ngojeni niwaambieni, Wakristo wote wanaokwenda mbinguni, watu waitikie amina, wasitikie amina. Yesu ameitikia amina. Haleluya. Tufikie kwenye hiyo standard. Ndio akina mama hawa walikuwa wanakwenda, Yesu kichwani kwao wanajua bado ni marehemu, wataenda watamwekea yale manukato, watamgeuza geuza, halafu wamfunike vizuri waondoke, wala asemi asanteni. Imesemwa Ikiwa unatamani kufanya jambo ili watu fulani waseme asante au wakupatie shukurani au wakupatie nini, siku akikunyima hiyo asante wala shukurani, utafanya mambo mawili. Moja, utakasirika, lakini mbili, utatamani kufanya tena kwa ajili ya Yesu. Ndio maana nakutayarisha kwa Ukristo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye imani anatenda jambo. Natamani roho hiyo inuke. Kanisa la Bariadi, kanisa la Ntuzu, kanisa la Baso, kanisa la Bomani, kanisa la Mwakayanda, Ngashana na kanisa gani? Bati la saba ni lipi? Gitoya. Okay. Nani Kalumwa? Sanungu. Lile la saba la ukamilifu. Bwana awabariki sana. Ninatamani Mungu atengeneze roho ya mtu fulani ambaye akiangalia ukutani anakuta hamna saa ya kanisa, anakwenda mjini anafanya shopping ya saa nzuri, anakuja anamkabidhi shemasi mkuu, naomba itumike kanisani ila usinitaje. Nimesemaje? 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 Akina mama wanakwenda wanaangalia pale kanisani kwao hamna carpet nyekundu kama hii, wanakaa wanasema lazima tupate carpet kwa ajili ya kanisa. Wanakuja wanaiweka wakfu, wanaambia mchungaji usitutaje, weka tu hapo kanisani papendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Darasa langu la Kiingereza la lesson pale kanisani kwetu Kirumba, tulikaa siku moja tukaangalia kibweta ambacho wanakihubiria wachungaji, tukasema tunataka tununue kipya. Tukamtuma mwenzetu mmoja Dar es Salaam, akaenda akakipata cha bei kidogo tu kama 650,000. Tukafanya zoezi la miezi miwili tukamaliza. Kabla ya makambi tukakabidhi kibweta kwa mchungaji wa darasa la shule ya Sabato. Tukamwambia mchungaji usitangaze. Punga mkono kama mnanielewa sasa. Punga mkono. Siku moja nimeingia kanisa moja la mtaa mmoja hapa Tanzania kama mchungaji. Nikafika nikaanza kazi zangu. Asubuhi moja nakuta mshiriki mmoja amekuja, anaendesha gari yake, anakuja anapaki hapo nje. Ananipa ufunguo, anasema mchungaji, gari hii itumike kwa kazi za kichungaji, usinitaje. Nimesemaje? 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 Hiyo roho imeishia wapi ya kusema mimi hata nisipotangazwa, hata asiposema nisitajwe? Roho ya pekee sana. Haleluya. Hiyo ilikuwa roho ya kina Mariamu. Mariamu yule wa pili na Maria Magdalena na Salome pia. Wanakwenda wanasema tufanye. Siku moja nilikuwa nagombeza mashemashi samani. Mashemashi mpo? Mashemashi mpo? Unajua nilikuwa nagombeza nini? Walizidi mno. Nimesemaje? Kamkate kameza Bwana kadogo. Nimesemaje? Halafu kakikombe nako kadogo, alafu kamepigwa mchinjo. Nikaambia mashemashi haiwezekani. Wakasema mchungaji, wazee hawajatupatia bajeti ya kutosha. Nikasema mtapewa. Haleluya. Ile naogombeza hivi, nikasema hivi vikombe kuanzia leo sivitaki. Leo mara ya mwisho kuvitumia. Hivi nimesemaje? Nivikague vya makanisa yenu nini? Sibarikiwi kabisa na vikombe vidogo. Kama mmeshindwa tutangazieni, sio washiriki tuje na glasi zetu. Na siku ya meza ya Bwana pia nayo ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana. Sasa sijagombeza yeyote hapa, ila napendekeza tena mchungaji na wazee wa kanisa mnaendesha ile meza ya Bwana ya dabo. Mkono huu mtu ameshika glasi yake nzuri ya juisi ya meza ya Bwana, upande huu mkate, wanao wanatafuna mara tatu au mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Na tafakuri ya msalaba. Haleluya.
Sasa wakati nagombeza hivyo, kuna mshiriki mmoja ananisikiliza pale. Akaondoka zake kwenda Dubai kwenye biashara zake, ndani ya wiki moja akawa amesharudi. Akaja na seti za glasi za meza ya Bwana, viglasi pale ambapo watu wanatumia kwa kahawa, kidogo vina alhamdulillah. Akaniambia, mchungaji, hebu kagua hii. Nikakagua. Weka wakfu, ila usinitaje. Yaani hiyo roho imeenda wapi? Haleluya! Hiyo inatafutwa, usinitaje maskini wangu. Nikavipokea vile vikombe, tukaenda kuweka wakfu. Meza ya Bwana iliyofuata hakuna aliyekosa, maana kikombe alhamdulillah na mkate alhamdulillah. Nimesemaje? Hiyo roho mnaiona kina Mama Maria Magdalena? Mmeiona hiyo ikiwepo kanisani? Visa haviishi. Siku moja Jumanne, mlinzi wangu wa pale kanisani anakuwa analala sana, halindi vizuri. Usiku saa 9 nikichomoka nikienda namkuta amelala hapo, alafu panga, filimbi, funguo ameziweka hapo. Nazichukua naondoka nazo, nachukua na panga na funguo na kila kitu naondoka nacho, naenda nafungia. Akishtuka tu huyo hapo, mchungaji, ni samahani, nilikuwa nimelala kidogo, najua umekuja kuchukua. Naambia usirudie tena. Namrudishia vifaa vyake, anaendelea na kazi. Siku akalala bwana, kwa sababu muda wangu umeniishia. Story hii namalizia jioni. Naam. Niendeleaje? Nimalizie? Mnapenda story. Bwana, siku akalala, wezi wakaja wakachukua PA system na kila kitu cha kanisa, wakaondoka. Na siwezi nikaendesha ibada bila PA system. Kanisa kubwa. Ilikuwa Jumatatu kuamkia Jumanne. Kwa hiyo Jumatano, ibada ya Jumatano itakuwa Jumanne. Niko ofisini kwangu, nasikitika sana, nikasikia simu inapigwa. Mchungaji uko wapi? Nikasema niko ofisini. Akasema, mchungaji, nimepata taarifa ya kuwa vifaa vyote vya kanisa vimeibiwa vya sauti. Nikasema ni kweli. Akasema utulie hapo hapo, naleta vijana wangu. Mimi nikajua analeta vijana wake kwa ajili ya kupima pima fingerprints, tutafute wezi wetu. Nashangaa aina fulani ya fuso inasimama hapo nje, ina PA system mpya. Haleluya! Vitu vikafungwa, nikasema haleluya, mlinzi alilala nipate vifaa vipya. Lakini jamaa akamalizia akasema usinitaje, usinitaje. Aina fulani ya roho mwema akija kanisani anawafanya watu wanaangalia hitaji, wanaangalia hitaji, alafu wanaenda kupima mbaraka ambao Bwana amewapatia, alafu wanamfanyia Yesu. Haleluya! Bila kutafuta ukubwa wowote, utukufu wowote na kadhalika. Ndio maana namalizia kwa kukwambia hivi, ukimfanyia Yesu vitu hivyo, yeye mwenye sifa hizi tatu nazokuambia atakufanyia zaidi. Haleluya. Namba moja, ukimfanyia Yesu surprise, na yeye atakufanyia surprise. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, huyu rafiki analetea vifaa kutoka Dubai vya meza ya Bwana. Mungu alifungua madirisha yake. Alikuwa na duka dogo tu la kompyuta, anaagiza kompyuta kutoka nje China, anazileta, anaagiza kutoka China, akapewa tenda ya kusupply kompyuta Ikulu. Alimsurprise Mungu na yeye Mungu kafanya nini? Kamsurprise. Ananiita, ananiambia, ona Mungu alivyonibariki. Akanipeleka Mbezi Beach.
Ana gorofa zuri, upepo wa kutoka sea breeze inatoka baharini nini? Upepo unatoka baharini unakuja unaingia kwenye dirisha lake, anakula mema ya nchi. Alimsurprise Mungu na Mungu amemsurprise yeye. Haleluya! Jambo la pili, Mungu ana sifa ya kuwa yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Wewe mfanyie Mungu kitu kwa moyo mweupe wa kutoa, wa kufurahisha, na yeye kwa sababu hakuna lisilowezekana kwake. Hebu niambie, Sara alijifungua mtoto akiwa na umri gani? Miaka mingi amezeeka. Nani wamefanyiwa mambo makubwa na Mungu, maana Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakutendea, atakutendea, atakutendea. Hata kama kuna jiwe kubwa la maisha, Bwana ataliondoa. Maana aliliondoa la kina Mariamu Magdalena na Salome. Wanasema nani atakayetuvilingishia jua na jiwe mlangoni pa kaburi? Maana tunakwenda, hatujui tunakwenda, lakini tunaenda kumhudumia mtu atakayesema, ambaye atasema asante. Wanasema hiyo kwetu sio tatizo, sisi kwetu tumemfanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafika maskini wa Mungu, wakakuta Yesu alishafufuka. Haleluya! Jiwe limewekwa nini? Kando. Wakafurahi, wanakwenda na zawadi zao, wanakwenda na manemane yao, wanakwenda wanamkuta Yesu alishafufuka. Haleluya! Ngoja nikwambie, kuna aina kubwa mbili za watu duniani, kuna wachoyo na wakarimu. Nimesemaje? Ila mchoyo huwezi kumfahamu, maana hata yeye anatabasamu. Kweli ama uongo? Anatabasamu karibu karibu moyoni, wasile hawa. Mungu anachukua kipi? Anachukua anachokionyesha au kilichopo moyoni? Mungu anachukua kilichopo moyoni. Mungu alipokea sadaka ya kina Mariamu Magdalena pamoja na Salome. Aliipokea sadaka ya, japokuwa ilikuwa haijapokelewa na Yesu, maana Yesu alikutwa ameshafufuka. Nitamani kusikia amina mahali fulani. Nitamani kusikia amina mahali fulani. Nitamani kusikia amina mahali fulani. Hebu mfanyie Yesu kitu, hata kama unajua wengine hawataona, wengine hawatathamini, wewe fanya, Yesu atakupigania. Haleluya. Namba tatu na mwisho, Mungu ni Mungu wa mambo ya mianzo mipya. Yaani ukianza naye leo amesahau ya jana. Hujasikia hicho? Hujasikia hicho? Ukianza naye leo ameshasahau jambo la jana. Kuna mama mmoja alikuwa anafahamika mahali fulani kama nabii, nabii wa kutambua dhambi za watu. Kwa hiyo ukienda kwake ukisimama hivi, niambie dhambi yako ya jana, anasema ngoja nikamuulize Mungu. Anakwenda anamuuliza Mungu, anakuambia jana umeiba, jana umefanya hivi, na ni kweli. Mchungaji akamwita ofisini kwake akasema, mama, imesemekana una karama hii. Akasema ndio. Akasema naomba uniambie dhambi yangu ya jana. Mchungaji anajilipua kweli ama uongo? Alafu yule nabii hasemi dhambi yako upenuni, anasema dhambi yako kwenye kadamnasi ya watu. Kwa hiyo mchungaji alikuwa anajilipua. Watakatifu wanatamani kufahamu dhambi ya mchungaji. Habari za asubuhi. Sihamtaki kusikiliza, ngoja nimalize kumbe. Hata kwaya imeshafika hata hivyo. Mchungaji anajilipua. Akaja kaambia, mama, kesho kanisani useme dhambi yangu. Mama akaenda kwa Mungu wake akamuuliza, naomba unionyeshe dhambi ya mchungaji. Mungu akamjibu akasema, dhambi ya mchungaji unataka kuisema kesho? Sawa. Na Mungu alikuwa hajaficha, akamwambia, mwanangu, dhambi ya mchungaji aliyofanya lini unataka? Atakayofanya kesho au leo? Akasema ameniambia nikuulizie dhambi yake ya jana na ya juzi na ya juzi ile na ya juzi ile nyingine inaitwa nini?
Juzi hivyo hivyo. Ndipo Mungu akamwambia kwa herufi kubwa, akasema ndiyo, ni mwanadamu amefanya dhambi, ila dhambi yake sikumbuki. Haleluya! Yaani Mungu anaweza yote, kumbe hafanyi hiki. Ukishaenda kwa Bwana na kuungama, Bwana anaanza na wewe upya kana kwamba hujawahi kufanya dhambi. Kwa hivyo amesema kwenye maandiko, dhambi zao zilizoungamwa sitazikumbuka. Wanadamu wanasema nimekusamehe, lakini sitasahau. Sio Mungu wangu. Mungu wangu anasema mwanangu akianza upya, anaanza upya kweli. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ukiamini asubuhi ya leo inakwenda kwa mchana, tunakwenda kwa mapumziko. Ukijua Mungu ni Mungu wa surprise, msurprise naye atakusurprise. Na hii nakuhakikishia, maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utashangaa. Cha pili, Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Orodhesha mambo yako yote unayodhani hayawezekani. Mchungaji Mlingwa, hivi kuna lile sanduku la maombi hapa kwetu? Huwa lipo? Huwa lipo. Ninaomba nitangaze hivi leo, kesho. Leo ni mangapi? Jamani, kumbe kambi linaisha. Kwa mamlaka ninayopewa nafikiri nitafanya kambi la hapa wiki mbili. Ona bajeti imekataa, naangalia meza ya utendaji huku. Kwa hivyo box hilo liwepo leo. Kesho Jumatano kwenye vilele vya maombi, siku ya maombi kesho jioni, tutaombea mawe yaliyoshindikana ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuhakikishia, nenda kwa uangalifu, katulie usiku wa leo, andika vizuri mawe, ili jiwe la kwanza sioni kama litatoka. Nataka nikutangazie, kama Mungu aliondoa jiwe nyakati za kina Mariamu, Mariamu Magdalena na Salome, atakuondolea jiwe lako. Hiyo sina mashaka kabisa nikikwambia hivyo. Maana yule binti niliyosimulieni jana, nilishangaa anasema mimi naenda kuachika. Nikamwambia uachiki, Mungu anaondoa mawe. Haleluya. Mapacha akajipatia. Nimesema alijipatia mapacha kwenye kambi kama hili hili. Wengine wanapiga picha na furahi, amekuja kwa masikitiko. Mungu akamfanyia kituko, maana Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Andika mawe matano. Mawe mangapi? Nani alikuwa na mawe mangapi? Daudi. Daudi akimfesi Goliath alikuwa na mawe mangapi? Matano. Lililompiga Goliath ni moja najua, lakini yaliyobakia kwenye mfuko manne. Kwa hiyo ilitumika hii moja. Naomba uorodheshe mawe makubwa mangapi? Matano katika maisha. Namba moja, mume wangu shetani ya mguu mmoja. Namba mbili, andika. Andika na tutamwekea Mungu. Sisemi, nasema mfano. Yaani lile ambalo lashindikana, andika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Bwana tunakuja kwako kwa imani? Mungu akubariki. Kwa nini tusimame tunapokwenda kuomba? Kwa nini tusimame tunapokwenda kuomba? Kwaya itakapokuwa ikiimba, ratiba nyingine itakuwa ikiendelea. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Mchungaji, naomba microphone. Okay.
Baba Takatifu, Mungu wetu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, mchana huu umesema nasi tena. Mungu wetu, kwa imani na kwa kupitia hili neno ambalo umelituma kwamba kumbe hizi shida tulizo nazo ni kwa sababu tu hatujakufahamu, hatujakupa nafasi wewe utusaidie, hatujafanya maamuzi, lakini kwa sababu hili neno umelileta kwetu, yule binti amelisikia, Yule kijana amelisikia, yule mwanamke amelisikia, yule mwanaume amelisikia. Tumechukua imani sasa. Endelea kusema nasi, endelea kutuhudumia na umbariki mtumishi wako. Tunaomba hivyo tukiamini katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Nani ataviringisha jiwe? Nani atuondolee jiwe mlangoni pa kaburi? Hawakujali waliondoka kwenda kaburini. Imani yao iliwaongoza wakakuta jiwe limeondoshwa. Hawakujali waliondoka kwenda kaburini. Imani yao iliwaongoza wakakuta jiwe limeondoshwa. Nani ataviringisha jiwe? Nani atuondolee jiwe mlangoni pa kaburi? Hawakujali waliondoka kwenda kaburini. Imani yao iliwaongoza wakakuta jiwe limeondoshwa. Hawakujali waliondoka kwenda kaburini. Imani yao iliwaongoza wakakuta jiwe limeondoshwa. Kwa mkono wenye nguvu uliondoa jiwe, kwa uweza wake Bwana majeshi ya Kirumi yalitetemeshwa. Kwa mkono wenye nguvu uliondoa jiwe, kwa uweza wake Bwana majeshi ya Kirumi yalitetemeshwa. Iko wapi imani ya kale iliyowaongoza mitume kama wale wanawake? Hawakukata tamaa kabisa sababu ya jiwe. Walisonga mbele kwa imani, wakakuta jiwe limeondoshwa. Hawakukata tamaa kabisa sababu ya jiwe. Walisonga mbele kwa imani, wakakuta jiwe limeondoshwa. Iko wapi imani ya